Katika wiki iliyopita kulitokea tukio moja la Wachina wawili, hawa ni raia wa China ambao waliangamia katika ajali ya milipuko. Wachina hawa ni miongoni mwa watu wanaomiliki mgodi wa dhahabu kijiji cha Nyamtondo, na wanashirikiana na mtu mmoja ambaye ni mzawa anaitwa Mayala Ngweso. Na nyuma ya tukio hili ni kwamba hawa Wachina walikuwa wameingia katika mgodi wao ambao unajulikana kwa jina la Taichangain Tanzania Group. Kama nilivyoeleza, mgodi uko huko kijiji cha Nyamtondo, kilomita kama 40 na safika kitu kama 48 hivi kama sikosei. Na kama nilivyokuwa naeleza pia kwamba unaongozwa na Mtanzania mmoja ambaye yuko pale kama ni mwenzao, lakini sehemu kubwa ni hawa Wachina ambao ndio wenye teknolojia yote hii. Eneo lile ni la ndani kwa ndani, kwa maana kwamba sio open pit, ni uchimbaji wa ndani kwa ndani. Siku ya tukio ambayo ni tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka 2018 majira ya saa 3:43 za usiku, Wachina hawa ambao ni wawili ambao ni wataalamu, yani ni technician wa milipuko, walikuwa wameingia hapo mgodini kwa ajili ya shughuli zao hizo za kulipua hii miamba ya dhahabu. Kwa hiyo wakati wanaendelea na shughuli zao hapo, ikatokea hii tukio la milipuko na kuwajeruhi, hali ambayo ilipelekea vifo vyao. Marehemu walijulikana kwa majina la Ling Xiaobin mwenye umri wa miaka 44, ni technician huyu na mmiliki wa passport namba E6796105. Huyu alipata majeraha makubwa sana kisogoni. Wa pili ni Kian Zhaorang, huyu ni alikuwa na umri wa miaka 49, naye ni technician mwenye passport namba EC 5834 285 ambaye amepata majeraha makubwa kichwani na kuvunjika mguu wa kulia. Mara baada ya tukio hili, marehemu walichukuliwa, miili yao ilichukuliwa na kupelekwa kwenye hospitali hapo na imefanyiwa uchunguzi na imekabidhiwa kwa wenyewe kwa ajili ya shughuli zingine za mazishi. Hakuna tunaomshikilia katika tukio hili, lakini sema tu chanzo cha tukio inaonekana kwamba uzembe ulikuwepo, japo hatuwezi kusemea sana. Kama nilivyoeleza, machimbo yale yako mbali sana, ni tukio moja liko chini sana kule kama mita 100 kutoka juu mpaka chini, lakini pia chini kule kuna njia ambazo zinachukua pia usawa mita 80, lakini bado kuna vipenyo penyo. Kwa hiyo inawezekana tu huenda katika ulipuaji huu hakukuwa na communication, yani mawasiliano ya karibu, ili kuweza kujua nani yuko wapi na nani anatakiwa kukaa wapi, au pia kutoka kabisa kabla ya shughuli zingine za milipuko hazijaanza kuchukua mkondo wake. Kwa hiyo tuseme ni tukio moja ambalo lilikuwa limetokea katika wiki iliyopita hii, ambayo naweza kusema kwamba linaweza kuwa lina draw hisia za jamii. Na niseme labda rai yangu katika hili ni swala la kuzingatia kanuni na taratibu tu zinazozunguka migodi, lakini pia basi kuwepo na uangalizi wa kutosha ili kuepuka katika majanga kama haya.